Weke na wale wanaume wanaotaka kupandikiza matiti na wenyewe waende. Ni uovu unaendelea chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona sasa hivi mambo yamebadilika. Juzi nilikwambia watoto nao wamechanganyikiwa kwa sababu ni kizazi kibaya, wamekuwa damu chafu, hakuna tumaini tena kwa sababu uovu umekuwa mkubwa sana katika dunia. Lakini unaona sasa hivi tunakoelekea, nigonge nisigonge. Wamama pole, mnaenda kukosa wanaume, maana wanaume wa siku hizi wanataka kuolewa. Yaani mwanaume na ndevu anataka kuolewa na mwanaume mwenzie. Ndiyo tupo dunia ilipofikia. Wamama pole, mnaenda kukosa wanaume wa kuoa, na wanawake nao wanaenda kuoana kwa kuoana. Ndiyo maana juzi nilisikia kwenye vyombo vya habari kwamba popo yuko kwenye kikao kule, karibuni miezi 3, popo wako kule amekaa, wakubwa na wapopo wamekaa kwenye kikao ili wapitishe kwamba wao wanawafungia watu wa ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo sasa ninachokwambia, hukumu ya Mungu inakuja. Mungu hawezi kuvumilia uchafu, hawezi kuvumilia uovu unaoendelea. Dunia imesogea kwenye hukumu. Heri unaosikia leo, uchangamke, umkimbilie Yesu, ukae na Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.